Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa uongofu ili kuwaongoa wanadamu, kuwatoa katika kiza kinene cha ukafiri na ushirikina na kuwaleta katika mwangaza wenye nuru ambao nuru ya Uislamu. Ndugu zangu, baada ya kupata fursa na kupata nafasi kupitia katika studio hii online TV, leo ninayo mada ambayo inaelezea ukweli wa Qur'ani. Kwa nini naitoa mada hii? Ndugu zetu katika Adam, mara nyingi tunapotoa mada katika mitandao wana kawaida ya kusema kwamba Waislamu hawana mada za kutoa katika kitabu chao, lakini leo mada zao nyingi zimekuwa ni ndani ya vitabu vya kale. Lakini haina maana kwamba tunapotoa mada katika vitabu vya kale ni kwamba labda ndani ya Qur'ani hakuna cha kusema, isipokuwa tunawasaidia ndugu zetu waweze kufahamu ukweli wa Uislamu pia kupitia vitabu wanavyoviamini wao. Kwa hiyo leo nitaelezea ukweli wa Qur'an. Nitaelezea ukweli wa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ukisoma Qur'ani sura 41:53, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu anasema tutaonyesha ukweli wa maneno ya Qur'an katika masafa ya mbali huko na pia katika nafsi zao wenyewe hata ibainike kuwa Qur'ani imesema kweli. Kwa hiyo kabla sijatoa chochote katika Qur'an, Mwenyezi Mungu ameahidi kubainisha ukweli huo. Mtaangalia tu muundo wa Qur'ani kwanza, neno Al-Qur'an, ile jina lenyewe la kitabu, kwa sababu leo utapomuuliza sio kwa Muislamu juu ya kitabu anachokiamini, mfano kitabu cha Biblia, tunaamini kwa mujibu wa Qur'ani yapo baadhi ya maandiko Mwenyezi Mungu ameyasalimisha yamo, na yapo pia yaliyoharibiwa. Ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya 48, Mwenyezi Mungu anasema hivyo kwamba nasi tumekupa kitabu, tumekuletea kitabu kwa ajili ya kubainisha haki na kuyahukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu anaposoma vitabu vya kale pia muongozo wake unakuwa ni Qur'an. Lakini ukimuuliza ndani ya Biblia, ndani ya maandiko kuna neno lolote lililoandikwa Mungu anasema kitabu cha Biblia ama neno Biblia, huwezi kupata majibu, kwa sababu wanaposema Biblia ni neno ambalo lina asili ya Kigiriki ambalo asili yake ni Biblos. Biblos ambao Waingereza wakaita Bible, lakini Waswahili wakaita Biblia, ambao ikiwa na maana ya mkusanyiko wa vitabu kwa maana ya maktaba. Lakini ukikuta neno lenyewe Biblia, hata leo ukimuuliza Mkristo Biblia ni kitabu cha nani, hawezi kukupa majibu, kwa sababu neno Biblia si neno ambalo lina asili na maneno ya Mungu, isipokuwa ni asili ya maneno ambayo waandishi walilipa hilo jina la kuitwa Biblia, ambao asili yake ni Wagiriki walitafuta hilo neno. Lakini Qur'ani kama Qur'ani unaipata ndani ya Qur'ani yenyewe. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ar-Rahman aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman allama al-Qur'an, kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ameifundisha Qur'an. Kwa hiyo neno Qur'ani lenyewe inapatikana ndani ya Qur'an. Sasa leo nataka nionyeshe mfano kidogo. Kuna kitu wanaita ideology ya Qur'ani, yani muundo ule, ring composition ya Qur'ani. Neno al-Qur'ani lenyewe limeundwa na herufi sita. Herufi ya kwanza ni alifu, herufi ya pili ni lam, herufi ya tatu ni qaf, herufi ya nne ni re, herufi ya tano ni hamza na herufi ya sita ni nun. Sasa neno al-Qur'ani lenyewe ukiangalia alifu zote idadi yake ndani ya Qur'ani, jumla yake zipo 2346. Yaani alifu zote ambazo alifu ndio inaanza na neno Al-Qur'an, hii alifu iliyoanza yenyewe alifu idadi yake ndani ya Qur'ani ziko 2346. Lakini pia lam ambayo ni herufi ya pili katika jina Al-Qur'ani ni herufi ya 1727.
Lakini pia kuna qaf ambao pia inapatikana katika neno Al-Qur'an ambao hesabu yake ni 329. Lakini pia kuna re ambayo ndiyo imeunda pia jina Al-Qur'an, ndani ya jina hilo zinapatikana idadi yake ni 484. Lakini pia kuna hamza ndani ya Qur'an, hamza zote zinapatikana ni 170. Lakini pia kuna nuni ambao pia ndiyo herufi ya mwisho wa jina Al-Qur'an, ambazo pia ndani ya Qur'an idadi yake zinapatikana 1180. Kwa hiyo ukijumlisha 2346 alifu jumlisha lam 1727 jumlisha qaf 329 jumlisha re 484 jumlisha hamza 170 na jumlisha nuni 1180, jumla yako utapata ni 6236, ambayo namba hii 6236 ndiyo idadi ya aya zote ndani ya Qur'an. Huo ndio ukweli wa maneno ya Qur'an. Kwa hiyo jina lenyewe tumelichambua Al-Qur'an ni jina ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia herufi zake, idadi yake iliunda jina hilo la kitabu ndiyo idadi ya aya zilizomo ndani ya Qur'an, kwa sababu Qur'ani ina juzuu 30, ina aya 6236, ina maneno 76,440 na ina herufi 322,373. Kwa hiyo leo Qur'ani mtu akichomoa herufi moja ama mbili, tayari wataalamu wasomi wa Qur'ani wanafahamu kwamba kuna kitu kimenyofolewa. Kwa hiyo ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekilinda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo mengi ameeleza ndani ya Qur'ani. Leo nitatoa maajabu tu kwanza ya Qur'ani. Mfano, Mwenyezi Mungu amewataja wanyama, ametaja wadudu, na miongoni mwa wadudu hao kuna mdudu nyuki. Sasa mdudu nyuki pia ametajwa katika Qur'ani, ni sura ya 16, ambao sura hii na aya 128. Sasa maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya sura namba 16. Leo wataalamu wamegundua kwamba nyuki ana kitu kinaitwa the common DNA chromosome pair 16. Kwa hiyo nyuki jike ana chromosome pair 16 na nyuki jike ana chromosome pair 16. Ukijumlisha unapata 32. Tofauti na chromosome pair za mwanaume na mwanamke ambazo jumla unakuta ni 46, bi maana 23 jumlisha 23. Kwa hiyo maajabu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuonyesha mfano tu wa Qur'ani, ni kitabu ambacho mwanadamu hana uwezo wa kukitengeneza. Ukisoma Qur'ani sura ya 16 aya 16, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hiyo, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa alamat wa binajmu hum yahtadun. Mwenyezi Mungu anasema na kuna alama nyingine, na kuna alama nyingine, na kwa nyota zinawaongoza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura hii ambao aya ya 16 ni sura ya 16 aya ya 16. Hapa tunaonyesha Mwenyezi Mungu alivyoitumia namba 16 ya sura hii na sababu zake. Lakini cha ajabu kuna zile herufi 28 za alfabeti za Qur'ani 28. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia herufi 12 kuitengeneza aya ya 16. Kwa hiyo herufi 12 zile hijaia 12 Mwenyezi Mungu amezitumia kuitengeneza aya ya 16. Ukiangalia sura, ukiangalia aya hiyo utakuta kuna herufi 16 hazimo, bi maana kuna herufi 12 zimeunda aya. Maana yake herufi 16 katika aya 16 hazimo, kwa sababu herufi ziko 28. 12 toa 16, 28 toa 16 utapata herufi 12 ndio zimetengeneza aya hii ya 16. Lakini maajabu yaliyopo ni kwamba wataalamu leo wamegundua kwamba nyuki kuanzia yai mpaka anakamilika nyuki kamili aweze kupewa kazi zake anakaa kwa muda wa siku 16. Yaani siku 16 kuanzia yai mpaka anakamilika nyuki kamili anatumia siku 16. Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameifanya sura ya nyuki sura ya 16, lakini pia nyuki ili akamilike anatumia siku 16 kuanzia yai mpaka anakamilika anatumia siku 16. Lakini maajabu yaliyopo Qur'ani katika sura hii nyuki ametajwa katika aya ya 68. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa auha rabbuka ila nahl anittakhidhi minal jibali buyutan wa minashajari wa mimma ya'rshun thumma quli min kulli thamarat Fasluk subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fi shifau linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Ukisoma aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja na tumemfunulia nyuki jike ajijengee katika majumba, ajijengee majumba yake katika sehemu wanaoishi watu, katika milima na katika miti. Wataalamu leo wameeleza nyuki anaishi katika sehemu tatu: milimani, miti, pamoja na wanapoishi wanadamu, maana ya mizinga. Hizi mada ambazo mara nyingi zinazungumzwa sana, lakini mimi naenda kimahesabu kwa sababu mada hii ishazungumzwa, mimi nataka kuingiza hesabu zilizopo hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno lenyewe wa auha rabbuka ila nahal, ukihesabu hapo kuna herufi 16. Wa auha rabbuka ila nahal, Mwenyezi Mungu hapo anasema wa auha rabbuka ila nahal. Ukihesabu herufi katika neno hilo lenyewe wa auha rabbuka ila nahal, kuna herufi 16. Lakini cha ajabu, hii ni aya ya 68. Lakini ukianzia aya ya kwanza mpaka unakuta neno wa auha rabbuka ila nahal ni jumla ya maneno 884. Angalia mahesabu haya kwanza. Ukijumlisha, ukichukua aya ya kwanza mpaka aya hii ya 68 mpaka hapa alipotajwa nyuki ni jumla ya maneno 884. Lakini sura hii ni sura ambayo ni ya 16 aya ya 68, lakini aya yenyewe ya 68 ina maneno 13. Sasa angalia mahesabu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoonyesha miujiza hii Qur'an, kwamba ukiangalia haya maneno yaliyopo 884, bi maana kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10 ya 68, hapa neno anatajwa nyuki mpaka neno nahal linaishia hapa, ni maneno 888. Lakini pia ukichukua 68, bi maana namba hii aya mara 13 unapata ni 884. Yaani ukichukua hii hapa, ukichukua namba hii ya 68, namba hii aya mara 13 unakuta hesabu yake inaingia ni 884. Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu kingine ambacho wanasayansi leo wamekigundua kwamba hii sura ina aya 128, lakini cha ajabu ukiigawa katikati, maana yake senta ya sura hii ni aya ya 64, bi maana kuna 64 huku na 64 huku. Cha ajabu kilichopo pia Mwenyezi Mungu alichoonyesha kwamba Qur'ani si kitabu cha mchezo. Utakuta Mwenyezi Mungu katika maelezo hapo ya aya hizi 64, yani nusu yake, utakuta kuna aya 64 Mwenyezi Mungu ametaja jina lake na kuna aya 64 Mwenyezi Mungu hajataja jina lake. Kwa hiyo ndani ya aya 64, yani nusu yake, katika aya 64 Mwenyezi Mungu ametaja jina la Mwenyezi Mungu lipo katika aya 64, na kuna aya 64 ambazo jina la Mungu halipo. Yani Mungu amegawa katikati. Lakini cha ajabu katika aya hizo 64 ambao Mwenyezi Mungu ametajwa, katika aya hizo hizo 64 pia kuna aya 16 Mwenyezi Mungu ametajwa zaidi ya mara moja. Subhanallah. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Qur'ani Mwenyezi Mungu amezigawa nusu ya hizi aya, bi maana aya 128 nusu yake ni aya 64. Kwa hiyo aya 64 zimetaja jina la Mwenyezi Mungu na aya 64 ndani ya hizo aya hakuna jina la Mwenyezi Mungu. Lakini katika aya hizo 64 ambazo limetajwa jina la Mwenyezi Mungu zipo aya 16 ambazo katika aya hizo Mwenyezi Mungu ametajwa zaidi ya mara moja. Subhanallah. Huu ni muujiza mkubwa wa Qur'ani, na leo wanasayansi wanasema Qur'ani ni kitabu ambacho ni kipimo cha wakati. Kwa hiyo Qur'ani inaonyesha hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alichokifanya alikifanya kwa mahesabu maalum. Lakini ukienda pia katika sura hiyo aya ya mwisho ya sura ya 16, Surat Nahl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno yameyazungumza. Ngoja niifunue kidogo hapa niisome alafu uone maajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 128 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, kwamba hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wanaomcha na pia yupo pamoja na wenye kufanya mema, wenye kufanya mambo mema. Hii ni aya ya 128, ni aya ya mwisho kabisa katika sura hii.
Lakini cha ajabu katika hii sura hii aya 128 ambayo ni ya mwisho ina maneno nane. Ina maneno nane, lakini katika hayo maneno nane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika hayo maneno nane yana herufi 32. Kama tulivyosema awali kwamba nyuki jike ana chromosome pair 16 na nyuki dume ana chromosome pair 16. Ukijumlisha unapata 32. Mwenyezi Mungu akaifanya aya ya mwisho pia ina herufi 32 na ina maneno nane. Cha ajabu kingine ni kwamba katika hii aya ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hayo maneno nane ukichukua 8 mara 16 unapata ni 128. Yaani haya maneno nane ukiweka kwa namba 16, yani 8 mara 16 unapata 128. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alichokizungumza ndani ya Qur'ani amekifanya kwa hesabu maalum. Huu ni utukufu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ukweli wa maneno ya Qur'ani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipo hadithi katika Sahih Bukhari anasema bu'ithtu bijawami'il kalm, bu'ithtu bijawami'il kalm. Mtume anajisifu anasema nimepewa jawami'il kalmi. Ukifasiri hii jawami'il kalmi ina maana kwamba ni neno moja ambalo ndani ya neno hilo limekusanya maneno mengi ama maana nyingi. Ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema I have been sent with jawamil kalm. Jawamil kalm means the shortest expression carried the widest meanings. Yani neno ambalo linaweza kawa moja lakini likawa ndani ya neno hilo lina ufafanuzi wa kutosha, pamoja na udogo wa neno hilo, lakini limebeba maana nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaisoma aya moja, lakini katika aya hiyo moja kumbe kuna ufafanuzi wa vitu vingi vimebebwa katika neno hilo moja ambalo Qur'ani imelitaja ama neno ambalo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelitaja. Huu ni utukufu wa Qur'ani. Kwa baada ya kusema haya, zipo mada mbalimbali, lakini leo kwa kifupi nimeelezea utukufu wa Qur'ani na namba 16. Na hii tumepata sababu ya kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huu ndio ukweli wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. We will show them our signs in the universe on their own selves until it becomes manifest to them that this Quran is the word of truth, is not sufficient in regard to your Lord, that is a witness over all things. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.